Ukiwatazama wananchi matajiri wa kuhesabu, inawezekana hata hawapo. Kwa nini? Kwa sababu namna ya kuongea kwao inatofautiana na watu waliopata hela. Lakini la pili, ukitazama ndani yao utagundua wengine hawana ndugu serikalini. Ukiwatazama vizuri, wengine hata shule hawajaenda. Kwa hiyo kwa unyonge wao inawapelekea wanakosa haki zao. Lakini kwa mapenzi makubwa ya Daktari Samia ya kukubali na kukuelekeza wewe na kulipa gharama zote hizi, maana yake ni rais aliyeamua kuondoa tatizo la makundi ya walionacho na wasiokuwa nacho, kila mtu aweze kupata haki yake. Daktari Samia kuruhusu kulipa gharama ya Samia Legal Aid, kuruhusu kulipa gharama ya wataalamu hao wakatoka wizarani na magari ya serikali, mabanda haya yakajengwa. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba lile gap, kwamba wewe ambaye hujasoma na aliyesoma kwa Daktari Samia wote wako sawa. Yeye ambaye ana ndugu serikalini na asiyekuwa na ndugu serikalini kwa Daktari Samia wako. Yeye ambaye ana pesa na asiyekuwa na pesa kwa Daktari Samia wote wako. Ndio maana leo tuko hapa kwa maelekezo yake. Ombi langu kwenu wananchi, usiwe mwoga unapodai haki yako na usiwe jasiri unapotaka kudhulumu. Dhamira yako ya ndani ikuongoze kuwa mtu wa haki, ili kuwawezesha wataalamu wetu na waziri wetu atende nini miaka ijayo, akumbukwe kwa kusimamia. Usilie kwa kuwa umevumilia kwa muda mrefu, bado kitambo kidogo haki yako utaipata. Lakini la pili, kwa watendaji wanaosikiliza, wananchi wangu wa mkoa wa Arusha, tunatofautiana namna kujieleza. Mbele ya waziri wangu kakaangu Deo, waziri wa ardhi, nyumba na makazi, niwaombe wataalamu tutege sikio la upendo na kuwasikiliza wananchi wa mkoa wa Arusha. Wengine kwa kutokuwa na elimu zao wanashindwa kujieleza vizuri, wengine kwa kutokuwa na utaalamu wa kisheria wanaweza kushindwa kujieleza, na si kila mtu anaongea akaeleweka moja kwa moja. Lakini ukitega sikio la upendo ukajipa muda kumsikiliza, kuna kitu utakipata na kitakusaidia kupatikana kwa haki ya mtu.